Ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Hali tumesimama na kabla hatujapiga magoti kwenda kushiriki ungamo, tushiriki kuimba tenzi namba ile ya 10, ubeti wa kwanza na wa pili tu. Tenzi namba ya 10. Bwana unisikie unapozuru e Bwana usinipite. Imba Yesu, Yesu, Bwana wangu, Bwana usinipite. Kiti chako na kina kitazama magoti nayo ili imba Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuomba sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitupe, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Mkate tumegao ni shirika mwili wa Kristo, kwa maana sote tupokea sehemu ya ule mkate. Bwana mwenye rehema, hatustahili kukaribia meza yako kwa kutegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana yule asiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amina. Wapendwa, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotoa na kuinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo vikulindeni hata uzima milele. Karibuni.
Nafsi yangu muhimidi Bwana, naam, kuhimidi jina lake yote. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala akusamehe maovu yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako, ujana wako. Muhimidini Bwana ili matendo yake yote mahali pote pa miliki yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tushirikiane sote sala hii. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika hiyo tukutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Tuombe. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi, ikae nanyi daima, sasa na hata milele.
Kawaida huwaga hatuna matangazo siku ya Christmas. Katibu wa ujenzi ataandaa taarifa yake Jumapili, atatuambia. Kuna vitu vingine vigeni viko hapa, kwa hiyo Jumapili atatuambia. Ila kuna jambo ambalo tumepewa tangu jana taarifa, kwa hiyo tunahitaji kutoa taarifa. Mvua ya siku ya Jumanne, kuna kanisa moja pale Wiliko. Wiliko iko maeneo ya kutoka, ukipita njia ya Mwenda, ukitoka Mwenda unaenda nini, ukitoka nini unaenda Wiliko. Kulikuwa na ibada ya ubatizo siku ya Jumanne. Nadhani ule muda wa Jumanne kulikuwa na mvua ilikuwa inanyesha, dalili zilionekana. Sasa mvua ile kwa wale wenzetu wa Wiliko walipata maafa pale kanisani. Kanisa.